Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hujambo? Mtoto anapozaliwa huwa analia, na anapolia watu wanafurahi. Asipolia watu huhuzunika. Ili mtoto aweze kutembea huwa anaaguka mara nyingi, na anapoaguka watu nao huwa wanamshangilia. Wanafanya hivyo ili kumkaribisha katika ulimwengu wa changamoto. Bwana Mungu alimleta Esta humu ulimwenguni ili kulitimiza kusudi lake, na kusudi hilo ni kuwaokoa Wayahudi wasije wakaangamizwa na kumalizwa na Hamani. Na ili kuweza kulitimiza kusudi hilo, alikutana na changamoto. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Esta mlango wa 3 kifungu cha 8 hadi cha 15. Basi Hamani akamwambia mfalme Ahasuero, kuna taifa moja waliotawanyika na kukaa mahali mahali katikati ya mataifa walioko katika majimbo yote ya ufalme wako. Nao sheria zao zimefarakana na sheria za kila taifa, wala hawazishiki amri za mfalme. Kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao. Basi mfalme akiona vema, na iandikwe kwamba waangamizwe. Nami nitalipa talanta 10,000 za fedha mikononi mwao watakaosimamia shughuli hiyo, waziweke katika hazina ya mfalme. Ndipo mfalme alipoivua pete yake mkononi, akampa Hamani bin Hamedatha Mwagagi, adui ya Wayahudi. Kisha mfalme akamwambia Hamani, hiyo fedha umepewa na watu pia, fanya uonavyo vema. Basi waandishi wa mfalme wakaitwa siku ya 13 ya mwezi wa kwanza, na barua zikaandikwa kama vile Hamani alivyoagiza vyote kwa maakida wa mfalme na maliwali waliokuwa juu ya kila jimbo na wakuu wa kila taifa, kila jimbo kwa mwandiko wake na kila taifa kwa lugha yake. Zikaandikwa kwa jinsi la mfalme Ahasuero na kutiwa muhuri kwa pete yake. Barua zikapelekwa kwa mikono ya matarishi mpaka majimbo yote ya mfalme kuwaangamiza Wayahudi wote na kuwaua na kuwafisha vijana kwa wazee, watoto wachanga na wanawake pia, siku moja, yani siku ya 13 ya mwezi wa 12, ndiyo mwezi wa Adari, na kuyachukua mali yao kuwa nyara. Nakili ya andiko ya kupiga biu katika kila jimbo ilitangazwa kwa mataifa yote wawe tayari siku ile ile. Matarishi wakaondoka wakaenda haraka kwa amri ya mfalme, kukapigwa biu huko Shushani gomeni. Mfalme na Hamani wakaketi ili kunywa divai, bali mji wa Shushani ukafadhaika. Hamani anataka kuwaangamiza na kuwamaliza Wayahudi wote, na tunaona ameahidi kutoa kitita kikubwa cha pesa ili aone ya kwamba Wayahudi wamemalizwa. Anamshawishi mfalme kuandika barua kusema ya kwamba Wayahudi wote wamalizwe, na anahakikisha ya kwamba hiyo barua imepigwa muhuri kwa pete ya mfalme. Na mfalme akiandika barua na kuiweka sahihi kwa kutumia pete yake, yale ambayo ameandika katika barua hiyo hawezi kuyabadili. Kwa hivyo barua zinapoandikwa na kupigwa muhuri kwa pete ya mfalme, Yale ambayo yameandikwa katika barua hizo hayawezi kugeuzwa hata na mfalme. Hii ni changamoto kubwa kwa Esta. Wakati Bwana Mungu anapokuita ili kuweza kutimiza kusudi lake, changamoto huwa zinakuja. Na hata tunapomkumbuka mtumishi wake Musa, tunaona ya kwamba ili kuweza kuwakomboa wana wa Israeli kutoka kwenye utumwa katika nchi ya Misri, alikutana na changamoto. Moyo wa mfalme wa Misri ulifanywa kuwa mgumu. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Kutoka mlango wa 9 kifungu cha 12. Bwana akaufanya mgumu moyo wa Farao asiwasikize, vilevile kama Bwana alivyomwambia Musa. Mfalme wa Misri hakuwaruhusu wana wa Israeli watoke Misri kwa urahisi. Moyo wake ulifanywa kuwa mgumu na ilimbidi kupigwa kwa mapigo 10 ili kuwaruhusu. Musa alikutana na changamoto. Naye Hamani tunaona ya kwamba ana barua ambayo imeandikwa na kutiwa muhuri kwa pete ya mfalme, barua ya kusema ya kwamba Wayahudi wote wauawe. Naye Esta kusudi lake ni kuwaokoa Wayahudi ili wasiuawe. Na kulingana na sheria za ufalme huo, malkia hangeweza kwenda na kumuona mfalme wakati wowote. Lazima angegojea mpaka mfalme mwenyewe amuite. Esta akifuata utaratibu kulingana na sheria za ufalme huo, Wayahudi wataangamizwa na kuuawa kabla ya kuwatetea. Esta anahitaji msaada wa yule mwenye nguvu kuliko mfalme Ahasuero. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu Esta anafanya kama Daudi. Neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi 121 kifungu cha kwanza na cha pili linasema, nitayainua macho yangu niitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Esta anayainua macho yake kwa sababu anajua ya kwamba msaada wake u katika Bwana. Katika kitabu cha Esta mlango wa 4 kifungu cha 15 hadi cha 17, neno la Mungu linasema, basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mfuge kwa ajili yangu. Msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafuga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiagamia niagamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esta alivyomuagiza. Esta ameamua ya kwamba msaada wake utatoka kwa Bwana Mungu, na tunamuona akifuga na kuomba, na pia anamwambia Mordekai na watu wake nao pia wafuge na wamuombe Bwana Mungu. Esta anakutana na changamoto. Na tukisoma juu ya Bwana wetu Yesu Kristo, tusome Mathayo mlango wa 4, tutaona ya kwamba hata yeye alikutana na changamoto, alijaribiwa. Ninamshukuru Bwana Mungu kwa sababu Bwana Yesu hakushindwa, aliyashinda majaribu. Na katika kitabu cha Yohana mlango wa 16 kifungu cha 33 anasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Bwana Yesu anawaambia wanafunzi wake ya kwamba ulimwenguni watakutana na dhiki, watakutana na changamoto, lakini wajipe moyo kwa sababu yeye aliushinda ulimwengu. Nawe mtoto wa Mungu, Mungu amekuleta humu duniani ili uweze kulitimiza kusudi lake.
Na ili uweze kufanya hivyo, utakutana na changamoto. Lakini jipe moyo, jipe moyo kwa sababu Bwana Yesu yu pamoja nawe, na Bwana Yesu ameushinda ulimwengu. Unapokutana na changamoto, msaada wako utatoka kwa Bwana Mungu. Kunayo hadithi ya mwanamume kwa jina Simoni aliyekutana na changamoto. Simoni alipokuwa na mke na watoto, aliusikia mwito wa kumtumikia Bwana Mungu akiwa mchungaji. Simoni akatii na akaamua kuingia katika chuo cha Biblia. Simoni akawa anajifunza neno ili kuhudumu kwa njia inayofaa. Lakini wakati alipoingia katika chuo cha Biblia, nazo pesa zikamtoroka. Na wakati pesa zilipomtoroka, nayo majukumu yaliongezeka. Akawa anawalipia watoto wake karo, analipa karo katika chuo cha Biblia, na akawa na majukumu mengine ya kifamilia. Simoni akawauza kondoo wake wote, akabaki bila kondoo hata mmoja. Lakini hata baada ya kufanya hivyo, shida hazikuisha. Ilimbidi kumuuza ng'ombe ambaye alikuwa akiwapa maziwa. Watu walipoona hivyo, wakasema amepotea njia. Masikio ya Simoni yakawa yanasikia maneno ya kumuua moyo, nayo macho yake yakawa hayaoni kitu katika zizi lake. Simoni akaamua kuyainua macho yake juu, huku akiamini ya kwamba msaada wake utatoka kwa Bwana Mungu. Simoni akawa mtu wa maombi. Akawa anamuomba Bwana Mungu na akawa akiendelea na masomo. Na alipokuwa akiyafanya hayo yote, nazo nguo zilichakaa na viatu vikajaa mashimo. Watu wakawa wanamtazama na kusema, ni nani amemdanganya Simoni ya kwamba anaifuata njia inayofaa? Huyu amepotea, huyu amepotea kabisa. Atakapomaliza masomo, watoto wake wote watakuwa wamefukuzwa shule na watakuwa wakiomba chakula. Watazunguka barabarani na mitaani wakiomba chakula. Simoni alikutana na shida ya ukosefu wa pesa, lakini Bwana alimuondolea magonjwa. Yeye mwenyewe pamoja na mke wake na watoto wake wote wakawa na afya njema. Akaendelea kumtumaini Bwana na hatimaye akamaliza masomo. Sasa akawa anahudumu. Na alipokuwa akihudumu, Bwana Mungu alimbariki na zizi lake likawa na kondoo tena. Simoni akaendelea na siku ikafika akabarikiwa na ng'ombe. Wakati watu wa kijiji chake waliposikia ya kwamba Simoni ana ng'ombe, walikusanyika kwake ili kumtazama. Badala ya watoto wa Simoni kuwa wakiomba chakula, Simoni akawa ndiye alikuwa akipeana chakula. Simoni akaupata ushindi katika Bwana. Naye Esta alipokuwa akikutana na changamoto, aliyainua macho yake juu kwa Bwana, kwa sababu aliamini ya kwamba msaada wake ungetoka kwa Bwana. Nawe mtoto wa Mungu, unapokutana na changamoto, yainue macho yako kwa Bwana. Msaada wako utatoka kwa Bwana Mungu. Lakini katika mambo hayo yote tuna shida na zaidi ya kushida kwa yeye aliyetupenda. Warumi 8 kifungu cha 37. Mtumaini Bwana kwa sababu msaada wako utatoka kwake. Na hadi tutakapokutana tena, shalom.